Mheshimiwa Mbunge, 2000 na ngapi?
Wewe twende sasa, ndio nimekuja naye leo. Twende.
2016. 2016 unapoeleza leo tuko na miaka mingapi? Ndio huo mradi wa mita 900.
Sita.
Hawa wote wanataka maji, hawa wote hawa. Na hawa walishakuja kupima huo mradi wa mita 900 ili hawa wapate. Ndio maana nilikuwa nasema kwa mfano nipate majibu, kwa sababu ndani ya hawa tayari kuna kina mama wameshaachwa sababu ni maji. Huko wanakotoka wanafuata huku, wamepishana na mumewe, kapita njia nyingine na yeye kapita njia nyingine, na nacha zimetokea kwa ajili ya maji. Anapojibiwa wajibiwe hawa basi wa 2017 mita 900 haijapatikana, wapelekewe hawa.
Utakuwa unatakiwa kidogo. Umesema kwa ajili
Ni kweli mwaka 2010, ni kweli kwamba mwaka 2016 hata mimi pale Mlandizi sikuwepo kwa huo upana wa maeneo ya utekelezaji.
ya ndio. Ndio. Sawa.
Ndio
Tusikilize jamani. Ndio.
maana DAWASA imeliona hilo, imeamua kuvunja mkoa mmoja wa Kibaha kuufanya uwe Mlandizi. Naamini kabisa hayo yatafanyiwa kazi, kwa sababu utaratibu wa DAWASA ni kwamba anayewekewa maji anakuwa ndani ya mita 50. Kwa hiyo mimi na imani kubwa kwamba hao wananchi wako mbali ya mita 50. Kwa hiyo line extension itafanyika, tutalichukua, tutarudi tena kulisurvey, sababu line ya Mbwao haikuwepo, sasa hivi ipo. Kwa hiyo ni maji ambayo yako ndani ya eneo letu. Siamini kwamba maji tutayasubiri yaende Mbwao alafu sisi ambao tuko ndani ya hili eneo tukose maji. Sasa hatuwezi kudunga bomba la inchi 8, lazima tudunge bomba pale kama ni inchi 4, tutengenezee mazingira mazuri, tusogeze kwenye maeneo haya ambayo hakuna huduma. Na waombeni wananchi tuwe na subira, vitu vizuri vinahitaji subira. Kwa hiyo kama mkoa wa Mlandizi umejitegemea na management yake ipo, kila mtu atachukua nafasi yake.